Another beautiful Tuesday, tunakutana tena kupitia Clouds TV ikiwa ni Take One, siku nyingine nzuri kabisa ya 11 ndani ya mwezi wa 6 katika mwaka wa 2013. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, nikukaribishe sana siku ya leo na tuna mengi sana ya kuyajua ndani ya Take One kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Take one and action.
Kama unavyoniona niko kwenye eneo la msiba na tasnia ya filamu imepata pigo lingine, naweza nikasema hivyo, kwa kuondokewa na msanii ambaye ni wa filamu ingawa alikuwa kwenye tamthilia kwa muda mrefu sana. Namzungumzia Jaji Hamisi maarufu kama Kash, tumemzoea hivyo. Alizaliwa mwaka 76 na amefariki siku ya jana katika hospitali ya Muhimbili. Ameacha mume pamoja na watoto wawili. Unaweza ukawa umfahamu ni nani, lakini kuna tamthilia nyingi ambazo tayari ameshafanya, ingawa ukiachana na tamthilia kuna filamu kama Binti Nusa ameshashiriki kwenye filamu, lakini kwenye filamu ya Matilda ya Game First Quality ambayo imetoka tu juzi juzi, vile vile alikuwa ni mshiriki mmoja wapo ambaye aliigiza kama shangazi wa yule msichana ambaye amecheza kama Matilda. Naweza nikasema kwamba ni pengo kwenye tasnia ya filamu, na vile vile tunawapa pole tasnia nzima ya filamu, mume, familia na watu wote ambao wanahusika na msiba huu kwa namna moja ama nyingine. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Na hapa nilipo ndio kwao, kwa maana ya msiba ambapo upo huku maeneo ya Kinondoni Mkwajuni, na siku hii ya leo ndio wameweza kupumzisha mwili wa marehemu katika makaburi ya Kisutu. Utaweza kuona waigizaji tofauti tofauti ambao wameweza kumuongelea marehemu kwa njia moja ama nyingine, watu ambao wamefanya nao kazi. Vile vile kuna mtu kama Maya ambaye aliwahi kumsimamia kwenye harusi yake na watu wengine wengine baadhi ambao wameweza kumuongelea marehemu. Take one.
Take one and action.
Binafsi naweza nikasema kwamba nimeuchukulia kwa masikitiko huu msiba, ingawa kidogo ulikuwa ni msiba wa ghafla, na mwisho wa siku ni kwamba kwa sisi waumini wa imani zote tofauti tofauti tunasema kwamba tayari Mungu ameshahitaji mwenzetu atangulie mbele ya haki. Kwa hiyo naweza nikasema mimi marehemu namkumbuka sehemu nyingi mbalimbali. Kwanza alikuwa ni mtu mchangamfu, mcheshi, na alikuwa anapenda kufanya kazi kwa kushirikiana, na alikuwa hana kiburi, hajikwezi, na alikuwa anafanya kazi na watu wa namna zote. Kwa hiyo kikubwa tu mimi siwezi nikasema mengi, kwa sababu ukiongea mengi sana utafika mahala utakuwa unakufuru. Kikubwa tu namuombea salama na Mungu amjalie amlaze mahala pema na aweze kuingia miongoni mwa watu watakaoingia peponi inshallah.
Naweza kusema katika misiba ambayo imenishtua zaidi, imeniumiza, ni mmojawapo wa Kash, kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Tulizoea kuitana maipacha mpaka nikasimamia kitchen party yake. Umetuuma, unaendelea kutuuma kwa sababu ni huu mwaka mpaka sasa hivi mwezi wa 6 karibu wasanii 7 wameshafariki. Kiukweli kwa upande wa wasanii inatuumiza, hatuna jinsi, tunaomba Watanzania tuombee. Mwenyezi Mungu atubariki, tusiendelee tena kufariki ili tuendelee kuelimisha jamii.
Naitwa Aunty Ezekiel, ni msanii wa Bongo Movie. Kiukweli tunaendelea kupata mapigo mengi sana, ikiwa pigo lingine ile ambalo limetupata la ndugu yetu Kash. Kash mimi ninavyomfahamu ni msanii wa siku nyingi. Mimi nimemkuta kwenye sanaa na ni mtu ambaye alikuwa akinipa ushauri mzuri sana kulingana na kazi zetu hizi. Na mara nyingi ilikuwa tukikutana, hatujai kukutana katika kazi, lakini the way tulivyokuwa tukiishi ni watu ambao kama tulishawahi kufanya kazi pamoja. Na ni mtu fulani alikuwa anapenda matani, mcheshi. Ukikutana naye muda wote yeye ni anacheka tu. Siongei haya kwa sababu leo eti yeye ni marehemu ndio maana namsifia, hapana. Ni mtu ambaye kila kukicha nilikuwa nikimuona hivyo, sijai kumkuta akiwa amekasirika, akiwa anagombana hata siku moja. Lakini mbali na yote, ningependa kusema kwamba naomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na malaika wamzungukie. Alikuwepo, tulimpenda, tulipendana, tutaendelea kumpenda, tutaendelea kumkumbuka. Apumzike kwa amani.
Kwa kweli kwanza msiba umenigusa sana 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 sana. Namfahamu vizuri marehemu Kash, almaarufu jina lake la kazi tunasema AKA. Tulikuwa wote nakumbuka mwaka juzi au mwaka jana mwanzo tulikuwa wote Zanzibar. Tulienjoy sana sana sana. Mimi mwenyewe nilikuwa Bagamoyo, nilikuwa nafanya kazi huko. Kwa nilivyopata tu habari ya msiba huu imebidi nirudi leo kwanza ni mziki alafu niendelee na kazi. Kwa kweli nimeumia sana. Mungu ailaze mahali pema roho ya Kash.
Kuhusu marehemu Kash, yani msanii wangu ambaye tulikuwa naye kwenye kundi moja la Shirikisho Msanii Afrika, Nafikiri ni msanii ambaye amefanya kazi kuanzia mwanzo, kundi linaundwa mpaka sasa hivi tunaye, na mpaka sasa hivi ndio tumetoka kumpumzisha sasa hivi Jaji Hamis Kashi. Tunamuombea tu kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Basi ndio sisi sasa hivi tulivyo kwamba kila mtu atakufa, ndio lishatokea hilo.
Take one and action.
Mimi nilikuwa namfahamu tangu wakati kwa kwenye vikundi hivi kwa muda mrefu kidogo, ingawa kwenye movie hakuwa anacheza sana, kwa hiyo watu wengine wanaweza kuwa wamfahamu sana, lakini sisi ambao tuko naye kwenye industry tunamfahamu. Alikuwa kikubwa kwake, alikuwa ni mmoja wa watu ambao kuna kipindi wakati tuna vurugu kati ya Bongo Movie na TAF, alikuwa katika mstari wa mbele wa kujaribu kuunganisha na kuondoa zile tofauti. Hiki ni kitu kikubwa ambacho naweza kusema namkumbuka yeye.
Namzungumzia marehemu katika sehemu mbili tofauti. Ya kwanza akiwa kama dada, rafiki yangu ambaye ananiheshimu sana. Lakini ya pili ikiwa kama ni mtu ambaye tunafanya kazi zenye asili ya aina moja. Sana mwenzangu alikuwa katika tamthilia, lakini pia alikuwa akifanya movie. Kwa hivyo ni msiba mkubwa mkubwa sana, kwa sababu alikuwa na nafasi bado kubwa ya kuendelea kuonyesha umahiri wake au kwa ajili ya kuelimisha jamii. So far naweza kusema tu kwamba tumeipokea katika hali ambayo kwa kweli sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Tukutegemea swala kama hilo, kwa sababu nilipopata message mimi sikutegemea kwamba ni yeye, sikutegemea kabisa, kwa sababu sikusikia akiumwa, sikuwa na taarifa hizo. Yep. Kwa hiyo kama Bongo Movie Industry nasema kwamba tumepoteza mdada ambaye tulikuwa tunamtegemea sana katika shughuli zetu za sanaa.
Marehemu kama marehemu, jinsi ninavyomfahamu mimi, kwanza ni mfanyakazi mwenzangu katika industry yetu ya sanaa. Pili ni mtu ambaye nishawahi kufanya naye kazi. Yeah, nishawahi kufanya naye kazi katika kampuni ambayo ilikuwa ikiongozwa na marehemu Steven Charles Kanumba. Alishawahi kufanya kazi pia. Na mtazamo wangu mimi kwa Kash, kama Kash namjua, kwanza alikuwa ni mfano kwa wasichana wengine ambao ni waigizaji vile vile. Alikuwa ni mtu mcheshi, sehemu zenye shughuli ambazo kwenye misiba alikuwa akifika ni mtu mwenye kujitoa, na ndio maana hata leo unakuta umati wa wasanii wengi tumeweza kuattend kwa sababu alikuwa ni mtu kwenye mfano wa wasanii.
Kash kiukweli alikuwa ni dada fulani hivi ambaye mcheshi, alikuwa comedian sana sana. Nakumbuka nishafanya naye kazi Zanzibar, pia kwenye harusi yake kama kitchen party, tulikuwa naye karibu sana, bega kwa bega, kuanzia shule yake inapoanza mpaka mwisho. Lakini Kash huyo huyo mimi nasikitika kwa sababu yani nilitakiwa kuonana naye, yani sitaki kuongelea sana, lakini mbele yake nyuma yetu. Nilitaka kuonana naye kwa ajili alikuwa na kazi na mimi, tulikuwa tu yani kupanga naye. Unajua kikishatokea kitu ndo unajuta. Ningejua aitanguliage. Yani nilikuwa na appointment naye lakini nikawa niko busy, yeye nikiwa mimi niko free, yeye yuko busy, kwa hiyo hatujaonana wala kuwasiliana mpaka amefariki. Ni kitu ambacho kinauma of course.
Take one and action.